Kwa hiyo ni badala ya 4A9.
Ya, si kwanza si tuitengeneza tena, gharama yake ni kubwa mno.
Mm.
Nilitaka huko mbele kama kipato kitaruhusu, unaweza ukatengeneza kwa niaba mtu asitumie dawa muda mrefu.
Mm. Mm. Kwa hiyo hii mtu atumie muda mrefu sana dawa. Tofauti na yani kama tofauti ya 4A9 na hii hapa ipi tofauti ipi?
Huu ni mchanganyiko wa 4A9 na 4A5 na vitu fulani fulani vya protini.
Mm. Kwa hiyo ukinunua hii huna haja ya kununua 4A9.
Lakini wewe si ulikuwepo tokea asubuhi?
Mm.
Si unaona ile, unajua picha, ndio maana nakwambia piga picha kipimo cha kwanza na upige cha pili.
Mm. Ndio.
Lakini mimi kwa mtazamo wangu mimi naona 4A9 ndio dawa.
Mm. Okay.
Na 4A9 kama uwezekano upo hata ukiwa mzima, kwa sababu unajua mawazo, mambo mengi yanachosha mwili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwili ukiimarisha kinga zako, yani unaongezea uhai mwili.
Mm.
Sasa uzuri wa 4A9 ina booster sana kinga kwa wingi.
Mm.
Sasa hili ni kitu muhimu sana kuliko kitu chochote.
Mm.
Kwenye mwili kunatakiwa zile infection ziondoke na kinga ziwe imara.
Ndio. Mm. Mm.
Basi hivyo vitu viwili ni vitu muhimu sana. Sasa hii nimeitengeneza kwa sababu kuu mbili.
Mm.
Nilikuwa namtizama yule ya jamaa yangu aliyokuja kunitembelea.
Mm. Mm.
Wengine wote wakapata nafuu nzuri kwa muda mchache, lakini yeye kagoma.
Mm. Mm.
Nikabidi nitafakari upya, kwa nini wengine mstari umeshuka, yeye umepanda?
Mm. Bado umepanda.
Ndio nikaja na wazo hili, kwani nikichukua 4A9, yeye nilimtengeneza kwa 4A5 peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema ngojea sasa nichukue 4A9 nichanganye na vitu vingine vingine kidogo hivi ambao ni vinatokana na chakula.
Mm. Okay.
Kimoja tu ndo hali ambayo ni
Okay.
lakini kubwa zaidi ni kinachobooster vitamin C kwa wingi.
Mm.
Sasa nilivyompa yeye ilikuwa kuanzia saa 7
Mm.
mpaka saa 11 ikashuka ikawa iko vizuri.
Mm. Iko vizuri.
Sasa ndio maana nikasema acha nichukue watu wengi, kwa maana watu 10 au, lakini nilikuwa nimepanga watu 5 kutokana na gharama.
Mm. Mm.
Sasa najikuta wamekuja watu wengi.
Wengi.
Kwa hiyo nimeenda nao wote, nashukuru wameweza.
Mm.
Sasa watu wengi wote imeshusha katika kiwango yote sasa.
Mm. Mm.
Maana wewe ndio ulikuwa umekwama.
Mm.
Lakini nikakwambia hebu subiri damu irudi katika nomo.
Mm.
Unaona? Sasa umerudi katika nomo, unaona mpaka saa hizi dakika 4 hakuna mstari wa positive.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hii ushauri wangu hawa waliokunywa,
Mm.
kwa sababu hii hali imewatokea kwa muda mchache, kuanzia saa 2 mpaka saa 11.
Mm. Mm.
Sasa akiwa nayo, maana yake akinywa siku 2-3 itakuwa ni bora zaidi kwake. Kwa hiyo nitawapa kama tayari dakika 5.